Habari ya mchana. Naomba nitoe taarifa ya Jeshi la Polisi katika mkoa wa Dodoma kwa vyombo vyetu vya habari leo tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2021. Tunayo taarifa moja ambayo ni taarifa ya uvunjaji. Ni kwamba mnamo tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2021 majira ya saa 3:30 za usiku katika mtaa wa Mabuba jijini Dodoma, Mheshimiwa wetu Humphrey Hezron Polepole, huyu mbunge, alibaini kuvunjiwa dirisha la nyumba anayoishi na kuibiwa flat screen TV moja aina ya Hisense inchi 55 na spika moja ya Bluetooth aina ya JBL Extreme. Thamani ya mali yote hiyo bado haijaweza kufahamika, na hii ni baada ya kurejea nyumbani kwake kutoka Manyara. Uchunguzi wa awali wa Jeshi la Polisi umebaini kuwa Mheshimiwa Humphrey Hezron Polepole mbunge mnamo tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2021 alisafiri kwenda mkoa wa Manyara katika shughuli zake. Upelelezi wenye kuambatana na msako mkali unaendelea ili kuwatafuta wahusika wa tukio hilo na kuwachukulia hatua za kisheria. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma kufahamu kuwa usalama unaanza na wao wenyewe, hivyo wachukue tahadhari za kiusalama wanapotoka katika makazi au ofisi zao ili kuondoa mianya ya uhalifu. Matukio ya watu kuvunjiwa nyumba zao na kuibiwa si mengi, lakini na yanayojitokeza ni yale ambayo kama ambavyo nimeshaeleza kwamba mara nyingi watu huwaachia wahalifu mianya ambayo nayo huitumia. Mathalani, kutokuwa na ulinzi binafsi katika makazi ya watu mbalimbali na pia kutothamini ulinzi shirikishi ambapo vikundi vidogo vidogo vya wananchi katika mitaa yao vya kujiongezea usalama kutokufanyika, pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na Jeshi la Polisi za kuweza kuwahamasisha wananchi waweze kushiriki katika zoezi hilo. Mazingira kama haya ndiyo yanayopelekea uhalifu kuweza kujitokeza, lakini kwa ujumla hali ya jiji letu la Dodoma pamoja na mkoa mzima, uvunjaji sio kwamba umekithiri, bali ni matukio ambayo yanajitokeza mara moja moja. Ndio.
Labda lingine, kamanda, kuna dhana ama tetesi ya kuhusishwa hili jambo na masuala ya kisiasa. Kwa uchunguzi wenu wa awali, mlipopokea maelezo, labda kuna kiashiria cha aina yoyote cha aina hii?
Sisi tunashughulikia tukio la uhalifu la kijinai ambalo ushahidi unaonyesha dirisha limevunjwa, nondo zimekatwa na mwenye mali analalamika kwamba kilichoibiwa ndani ni hiyo flat screen pamoja na Bluetooth speaker.
Kwa hiyo swala la kwamba sijui ni habari ya siasa, sisi hiyo kwetu sisi hatuoni, kwa sababu makazi yamevunjwa.
Kamanda, nataka kufahamu kuna uhusiano wowote na usalama wake, yaani tukio lina uhusiano wowote na kutishiwa usalama wake, kama yeye labda aliripoti hilo labda?
Ndio. Haihusiani kwa sababu hata yeye mwenyewe hakuwepo. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba labda wahalifu walikuwa wanamtafuta yeye, na angelikuwa amekuwepo mwenyewe, issue ingelikuwa tofauti, ingelikuwa ni unyang'anyi wa kutumia aidha silaha au nguvu. Lakini kwa vile ni jengo au makazi tu ambaye yalikuwa yako idle na yeye alikuwa ameondoka kwa kipindi hiki chote tangu tarehe 29 mwezi wa 11 mpaka tarehe 12 jana, na kurudi haieleweki kwamba ni lini hasa palivunjwa. Kwa hiyo si rahisi kwanza kuestablish kwamba labda kulikuwa na nia ya kutaka kumdhuru yeye kama yeye, kwa sababu hakuna ujumbe wa aina yoyote ambaye labda tumeweza kuubaini unaosema labda umemtishia yeye mwenyewe. Na kwa hiyo tutaendelea kuchunguza, na sidhani hata yeye mwenyewe kama amepata labda kitu chochote kile cha kuweza kumtishia